Na mtazamaji wa Faida Online TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akigawa pembejeo za zao la korosho kwa wakulima wa zao hilo katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusupport ama kuwasaidia wakulima waweze kupata mavuno mengi na hivyo waweze kukidhi mahitaji yao kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo kama Faida Online TV tumeamua kumtembelea moja kati ya wakulima wakongwe wa zao hili la korosho, mzee wetu Mzee Fakihi Mussa Mnanambula ambaye ameamua kuhama mjini na kuhamia shambani kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo hasa zao hilo la korosho. Anamiliki hekari 35 na ni mzoefu na ni mkongwe kwenye zao hilo. Tumekuja kuzungumza naye atuambie kwa upande wake pembejeo hizi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwake zimekuwa ni msaada kiasi gani. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki nami.
Hizi pembejeo zimetukomboa. Zimetukomboa kwa sababu ilitokea mazingira kwamba korosho sasa imevamiwa na wafanyabiashara, kwamba kulikuwa na utitiri wa madawa, yani madawa yamejaa aina 100 na karibu 20 hivi, aina tofauti tu. Wakati sisi tulipoanza kutumia madawa kwenye miaka ya 80 ilikuwa ni madawa aina tatu, lakini watu wamechukua license, sijui wamefanya nini, wengine wanafanya biashara. Madawa mengi yalikuwa yameletwa yako chini ya viwango, kiasi kwamba kulikuwa kama tunatengeneza usugu kwenye mashamba. Alafu bei ilikuwa tunauziwa bei kubwa, wakati yale madawa yalikuwa yako chini ya viwango. Unapuliza leo, kesho ukiangalia ugonjwa uko pale pale. Kwa ujio haya madawa, kwa sababu wananunua wenzetu, serikali inanunua moja kwa moja kutoka kwenye viwanda vinavyozalisha, hakuna ubabaishaji hapa katikati. Tunapata madawa ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo ni ukombozi wa kwanza ambao ni mkubwa sana, kwamba madawa tunayoyapata ni yale ya kweli ambayo yanadhibiti magonjwa kiukweli kabisa. Alafu jambo jingine, haya madawa ambayo tunayapata yana uwezo wa kudhibiti magonjwa mengi, yani yana nguvu kubwa kuliko madawa yale. Na ukiacha mbali kwamba unapopewa ruzuku ni kwamba wamekupunguzia gharama zile tu za ujumla za uendeshaji wa shamba, lakini tunapata tatizo la kupambana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Yani hali ya hewa inaweza, kuna mwaka mmoja juzi ilikuwa baridi sana. Sasa katika ule ubaridi mwingi mkorosho unashindwa kuhimili, kiasi kwamba uzalishaji unakuwa sio wenyewe. Alafu inanyesha mvua katikati. Haya magonjwa ni ya fungus. Fungus si unajua inapenda unyevunyevu na hali ya maji maji hivi, Ndio fungus wanastawi. Sasa kama umetumia madawa mazuri lakini inanyesha mvua siku 3-4, fungus wanaingia. Maua yanabeba kitu kiko kama sufu sufu. Sasa ile sufu inafunika nani? Inafunika lile ua. Kwa ile ua likifunikwa linabanwa kabisa, lina suffocate. Kwa hiyo baada ya siku 2-3 ua linaoza, linaanguka. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo pamoja na ukubwa wa huu msaada, na niseme tu kweli uzalishaji umeongezeka. Hata mimi hapa nimeongeza kutoka, nilikuwa baada ya hali mbaya sana ya hali ya hewa na madawa yasiyokuwa sahihi, nilishuka kutoka tani 8 mpaka wakati mwingine tani 2, 2.5. Lakini kwa toka tumeanza kupata madawa nimeongeza uzalishaji. Nimeenda mpaka tani 4, 5. Lakini ninakoelekea nirudi tena kule kwenye tani 9 kutokana na ukubwa wa shamba lenyewe.
Na mwaka huu matarajio yako yapoje?
Hali ya hewa mwaka huu kwa muda wa miaka 10 haijatubeba mpaka kufika hatua hii ilivyo sasa hivi. Yaani hali ni mzuri sana. Yaani hali ya hewa mpaka sasa ni mzuri. Kama haitabadilika mpaka kufika kwenye katikati ya mwezi wa 9, ina maana mwaka huu tunaweza tukapata mavuno. Naweza nikapata kwa mfano mimi naweza nikapata mavuno ambayo sijayapata kwa miaka 10.